Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji.
Hatuhitaji akili, tunahitaji kichwa.
Hatuhitaji pombe, tunahitaji kulewa.
Hatuhitaji chakula, tunahitaji kushiba.
Hatuhitaji kazi, tunahitaji mshahara.
Hatuhitaji pesa, tunahitaji utajiri.
Hatuhitaji macho, tunahitaji
challenge.
Hatuhitaji miguu,
tunahitaji viatu.
Hatuhitaji wasichana, tunahitaji kumwaga.
Hatuhitaji chakula, tunahitaji kushiba.
Hatuhitaji akili, tunahitaji kufikiria.
Hatuhitaji hewa, tunahitaji kupumua.
Hatuhitaji wananchi, tunahitaji tax.
Hatuhitaji ng'ombe, tunahitaji maziwa.
Hatuhitaji uongo, tunahitaji ukweli. Hatuhitaji bibi, tunahitaji watoto. Don't spoil the fun, weka yako hapo kwa comments.
Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji.
Yes, pia sisi hatuhitaji pesa, tunahitaji vacation. So
Rada?
Right guys, manze, mimi niko tu na swali moja leo. Wakenya tunakuwaga sawa kweli? Yaani our mind inakuwaga sawa kweli? Tell me why, eh? Yani our president Mr. Kasongo aende interview alafu aongelele mambo na rain and water, alafu hiyo story trend. Mimi nakwambia if there is a country yenye ni ngumu kudeal nao ni Kenya. Yani it's hard. Everything they take it, wana take ni kama tu ni a source of humor. Yani kila kitu tu ni jokes kwao. There is nothing serious with Kenyans. We sijui kama umepatana hizi challenge, but Kenyans manze, they are on another level. Kila kitu ni jokes tu kwao. Kila kitu ni jokes kwao. There is nothing serious about Kenyans. We hata waambie nini, they will just, alafu wanakuwaga ready. Yani Kenyans akili zao sijui zilicreatiwa aje, because they are always ready with something. We just speak as the mimi nakwambia sasa Samia angekuwa president wetu ama Museveni angekuwa anaona moto, kwa sababu we they are always, yani wanakuwa tu, yani akili zao zinakuwa tu connected, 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 connecting, connecting. Always ready to say something ama to attack. So of course, as Mr. J, of course I have those some of the challenges. Check them out. Alafu pia unaweza drop yako hapo chini, eh? Drop challenge yako. What do you think? Let us see them.
Tunahitaji mvua, tunahitaji maji.
Hatuhitaji kuku, tunahitaji mayai. Hiyo najua itanasa. Hiyo itanasa.
Hatuhitaji charger, tunahitaji simu iko 100%. Aha. Hatuhitaji kwenda choo, tunahitaji tissue. Hatuhitaji kusoma, tunahitaji kugraduate. Hatuhitaji nyumba, tunahitaji kulipa rent.
Peleka ufala huko wewe.
Hatuhitaji saa, tunahitaji kujua ni saa ngapi.
Na kuna watu wataenda jehanamu.
Hatuhitaji mademu, tunahitaji mechi. Hatuhitaji kazi, tunahitaji mshahara.
Kuku wewe.
Hatuhitaji internet, hatuhitaji data, hatuhitaji wifi, tunahitaji kuwa online.
Ujinga ujinga ukuwepo umeanza juzi tu, ujinga ujinga wote huu unaosikia sijui nini, ujinga ujinga umeanza juzi, na angalia hivi ujinga.
Hatuhitaji akili, tunahitaji kichwa.
Mdomo, tunahitaji kuongea.
Hatuhitaji kupika, tunahitaji sufuria.
Nguo, tunahitaji kuvaa.
Songa mbio sana Jamhuri, and the wisdom we have is unmatched. Hebu sikiza Githinji.
Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. So sometimes we confuse rain and water.
Hatuhitaji barabara, tunahitaji gari tu. Hatuhitaji vidole mbili, tunahitaji moja tu. Anyway, I'm sure Githinji anajua the answer to this. What came first, the chicken or the egg?
Hatuhitaji fiber, tunahitaji net.
Hatuhitaji helmet, tunahitaji safety.
Hatuhitaji unga ya kupika, tunahitaji ugali.
Tunahitaji maji. So sometimes we confuse rain and water. There is a difference between rain and water. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji.
So sometimes we confuse rain and water. There is a difference between rain and water. We need water.
But again, tuseme tu kweli. So what do you mean hatuhitaji mvua, tunahitaji maji? It doesn't make sense. Ni kama kusema hatuhitaji akili, tunahitaji kufikiria. Like, does it even make sense in the first place? Like, it's the rain is the source of water. Kuna places zenye kuna lake na kuna rivers, but sasa hizo places zingine, that is, me hata, okay, siku, I didn't get the whole thing that Ruto was saying, because I don't usually, mimi waga sisikii sana vitu zenye anasema, because all those things manze zinakuwaga na vitu hazimekigi sense according to me. I don't mean that the president doesn't make sense, but kuna vitu zingine, kama kusema ati sijui atakuwa anazimia watu stima pande nyingine akiwashia watu wengine pande nyingine, does it even make sense in the first place? So I don't literally listen, but sasa hii ya mvua na does it even make sense? You tell me, what do you think? But kuna huyu jamaa mwenye alitry ku explain the difference, but pia mimi, okay, I want you to listen to kwa and tell me what you think about what he says, because he's trying to explain what Ruto was trying to say. Yeah, because of course it's raining now. That is what we need. We are always praying for rains. We don't pray for water. We will pray for rains. Alafu guys, that is my till number. You can always support me. Let's listen to him.
Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji.
Yes I, yes I. Prezo alisema hatuhitaji mvua, tunahitaji maji.
So sometimes we confuse rain and water.
Watu wengi walimisquote hii kitu yenye Prezo alisema.
There is a difference between rain and water. We need water for irrigation.
Hawa wengi wameanza kuisema kivingine, wameanza Najua Wakenya siku hizi wana mchezo sana.
Lakini sisi tumekwama kwa rain. So what I am proposing now is we have enough water in Kenya, but we don't have enough
Aliposema tunahitaji maji sio mvua, Prezo alimaanisha tunahitaji maji ya kuchimbwa, borehole ichimbwe, tutegemee maji ya kuchimba kwa kilimo na shughuli zingine.
rain. Right? It rains in a few places. But hiyo maji ikinyesha na tutege hiyo maji na tustore hiyo maji, hiyo maji inatosha kuzalisha chakula Kenya.
Hiyo ndio kitu Prezo alimaanisha. Na watu wengine nao wanadhaniki kwa sababu kwao huwa kunanyesha ati maji iko dunia hii tu ni maji ya mvua.
Ndio dawa yake ni kuhakikisha kwamba we harvest the water. That is why we made between 50 and 70 mega dams in Kenya.
Hapana, kumbuke kuna nchi hazina mpaka mitoni. Kuna nchi hata mvua hizinyeshagi.
And already imetangazwa miaka yote.
Awasikia mvua na watu, lakini hizo nchi zimetushinda sisi Kenya wenye tuko na rasilimali ya mvua mzuri, huwa inanyesha kwa misimu na wakulima wanapanda.
Hiyo Bungoma, High Ground Falls, sijui gani,
Yaani Prezo alisema kitu ya muhimu sana hata sio mvua.
kule Western.
Kitu ya muhimu sana ni hiyo maji, na sio maji ya mvua.
Yeah? We have na tayari Wizara ya Maji nimewaambia wametengenezea orodha dam zote zinatakikana.
Tujue vile tutapata maji kando na mvua. Hiyo maji inaweza kutusustain kwa mahitaji ya muhimu kama ya ukulima na mahitaji labda kwa nyumba.
So what am I saying?
Kwa hivyo hata mimi na support Prezo vile alisema na atekeleze hivyo.
When the people shambani, watu wa shambani wakisema wanahitaji maji, they are right.
Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji, au sio?
Yeah? Ile sasa lazima tufanye kama serikali.
Bana.
Okay, that is his opinion. Alafu guys, manze niko vibaya bana. Mkinitumia hapo kitu banza, I will really really do appreciate bana. Hata ukiwa 10 bob, 5 bob, 20, 100 shillings, 1000, 10,000 manze. Tulipe hadi wifi manze, tu ndio tusukume hii content. Hii content tunajua manze haitulipi, but tunang'ang'ana tu kuwapatia update na vitu zenye zina happen. So if you will sponsor one episode, I will really really do appreciate, si ndio? So that is what the president say. Na ni tricky bana, ni tricky hiyo mambo ya ni, kwa sababu there's a lot of things that need to be dealt in Kenya bana. Mambo ya mvua na nini, aachie watu mafarmers waongelelee. Yeye aambie serikali yenye ni yeye impatie kazi. Guys, hii mambo ni tricky manze. We just drop for me hapo kwa comment section, niambie yako, hatuhitaji nini, tunahitaji nini? Kama mimi nishawaambia hatuhitaji what? We niambie hapo kwa comment section, unafikiria hatuhitaji nini, tunahitaji nini? Hatuhitaji kazi, tunahitaji pesa. Yes. Ama hatuhitaji jokes, tunahitaji tu kucheka. Juu our president is a joke. Yes, of course pia unaweza ni follow pale kwenye mtandao wa TikTok Mr. J, si ndio? Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share. See you on the next.